Pete, lakini pete alinunua tu, sio ya ndoa.
There is someone who has a name starts with S and has a ring that you bought and it's not married.
Na mara nyingi ukiwa kwenye maombi nasikia kidole ulichovalisha hiyo pete, hata kama umeivua,
And sometimes when you are in prayer, you feel reaction on that finger that you made since you took that ring.
kunakuwa na reaction. Tangu ulipoichukua hiyo pete, kuna mapepo yalikuingia, na sasa hivi nayaona yanakufuatilia.
There are demons that have entered you. And right now I see them following you.
Tumbo lako lisiwe katika hali ya kawaida.
So that your womb cannot be in a normal way.
Please, ukijua naongea ni nabii wako.
I'm talking a prophecy.
Okay, nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Jina lako naanza na S, uliwahi kuwa na pete, unayo.
Your name starts with S. You once had a ring.
Mahali popote ulipo, aidha umejificha au hujui.
Anywhere that you are, whether you are hiding or you don't know, I command the power of God
Ninaamuru nguvu za Mungu zikuongoze kusema ndio mimi Baba.
to lead you to say it is me, Daddy.
Eh?
Ni mimi baba.
Una
Kuna pete niliwahi kuinunua lakini sio pete ya ndoa.
nini kinatokea?
Tumbo linanikata sana.
Unaitwa
Naitwa Sara.
nani? Ameniongoza kusema ndio ni nguvu za Mungu.
Who has led you?
Unaona? Ombea.
I have not prayed for
Weka sasa. Anaongozwa kwenye ukombozi wake. Mpe Bwana Yesu makofi.
Led in his deliverance. Give a clap to Jesus.
Oh, unamhitaji Yesu. Oh, unamhitaji Yesu.
I need Jesus.
Huwezi kumhitaji Yesu mpaka kuna nguvu za kumhitaji.
You cannot need Jesus until you have the power to need.
Yaani unyenyekevu wa kuhitaji nguvu ni kitu kimoja.
The humility of needing the power is one thing.
Umeelewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Ni kitu kimoja kwamba bila nguvu zake huwezi ukamhitaji.
Is one thing. That without his